Nam, tuangazie masuala ya elimu. Sekta ya elimu nchini inaendelea kugubikwa na sintofahamu huku mjadala mkali ukizuka kuhusu mabadiliko kutoka NEMIS kwenda KEMIS na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kwenye shule mbalimbali za umma. Walimu wanalalamikia upungufu, wadau wanaibua maswali mazito, huku viongozi wa upinzani na wakishinikiza serikali kuachilia fedha za usimamizi wa elimu mara moja ili kuokoa wanafunzi wasiingie kwenye mtego wa mgogoro wa kifedha.
Je, kuhama kutoka mfumo wa NEMIS kwenda mfumo wa KEMIS ndio suluhu ya kucheleweshwa na kupunguzwa kwa mgao wa fedha za ufadhili? Wadau wengi bado hawakubaliani, wakihofia iwapo mfumo mpya utatatua changamoto za msingi au ni kufunika tu matatizo ya zamani kwa jina jipya.
I don't think we should put too much expectations on KEMIS. KEMIS is going to help us get accurate numbers. But they cannot tell us that KEMIS will make schools get full capitation, because unless someone is suggesting that we have been losing 50% of the money intended for schools through false numbers.
Kwa miaka mingi makosa katika mfumo wa NEMIS yameacha shule za msingi zikikosa fedha, kwani ni wanafunzi tu walio na taarifa sahihi waliokuwa wakipokea mgao. Shule za upili kwa upande mwingine hukumbana na changamoto tofauti, wakati mwingi zikipewa chini ya nusu ya mgao wa muhula uliopangwa. Sasa serikali inashikilia mgao wa ufadhili kwa makusudi, ikisisitiza kwanza kuthibitisha taarifa za wanafunzi ili kuondoa shule hewa.
I do not support that they should withhold capitation, especially this term, for schools to await updated numbers. Reason being that if the amount they are fearing they will lose is anything to go by, it is less important compared to the futures of their children who need preparation for national examination.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali kuachilia fedha hizi bila kuchelewa, akisisitiza kuwa wanafunzi hawawezi kusubiri zaidi huku madarasa yakielekea kwenye mgogoro.
Capitation must be released today, not tomorrow.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Nandi. Je, wajua kwamba jiwe linaloaminiwa